Asifiwe mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Bwana. Mahali pale popote ulipo katika jamhuri yetu ya Kenya na katika bara la Afrika. Ni mimi mchungaji wako Thomas Randu Nzai kutoka Bethel Evangelical Orthodox Church Mtwapa. Ninakuletea neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Injili ya Mtakatifu Luka mlango wa 5 aya ya 17 hadi ya 26. Nasi tutaenda kuangalia neno hili likiwa na kichwa ufanisi huanza na kuwajibika. Kwa hivyo kabla sijaendelea, nataka tukasome pamoja na wewe neno lake Bwana. Nalo neno la Bwana laanza kwa kusema hivi: Ikawa siku zile mmoja wapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani na ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Bwana na alibariki neno lake. Nataka twende tukasafiri pamoja nawe kwa muda huu mfupi, mtazamaji, mahali pale ulipo, katika moyo wa maandiko na uhai wa maandiko, ili tufahamu ya kwamba ufanisi unahitaji watu kuwajibika. Na hapa katika kisa hiki tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo katika aya ya 17 ambayo inaanza siku zile moja wapo ambao ni kati ya zile siku alizokuwa akienda mijini na vijijini akilifundisha neno la Mungu. Na siku moja ya hizo siku hizo alizokuwa akienda kila kijiji na kuhudumia watu, alikuwa mahali na alikuwa akifundisha. Wakati akiwa anafundisha, kulikuwa na watu ambao wanatajwa kwa majina, na watu hawa ni Mafarisayo na walimu wa Torati ambao walitoka katika kila kijiji kutoka Galilaya, Yerusalemu na Uyahudi, na walikuwa wamekuja kusikiliza. Lakini baadaye tutaenda kuona kusikiliza kwao hakukuwa kusikiliza ili wafundishwe, lakini walikuwa hapo kama kikundi cha maadui wakimlenga Bwana Yesu. Lakini katikati ya hao maadui wake, na wakati alipokuwa akiendelea kufundisha, kifungu cha 17 chini kinasema jambo moja, nisema na uwezo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Wakati Yesu alipokuwa akifundisha, uwezo wa Bwana ulikuweko. Ulikuweko kutoka wapi? Ulikuweko katika uwezo wa neno alilokuwa analifundisha. Jambo la kwanza, mtazamaji wangu, hakuna ufanisi nje ya neno la Mungu. Kwa sababu tukiangalia vyote vilivyoumbwa ambao tunavitamani na tunaviwaza na kuviota vikaweza kufanyikia maisha yetu, vilitokana na neno. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo chote unaona Mungu aliumba vyote kwa uwezo wa neno lake. Kwa hivyo wakati Bwana Yesu alipokuwa akifundisha, neno hili la uumbaji liliachilia uwezo wa kuponya. Na aya ya 18 hadi 20 inazungumzia kisa ambacho kinaingia wakati akifundisha na uwezo wa Bwana uko hapo kuponya. Na unaeleza kisa cha watu ambao walimbeba rafiki yao ambaye alikuwa amepooza, hawezi, amelala kwa kitanda kwa siku nyingi.
Wakasikia habari Yesu yuko mahali akifundisha sehemu hizo za mji wa Galilaya. Na kwa sababu hiyo wakampeleka. Walipofika, yeye yuko ndani ya nyumba akifundisha. Hawakuweza kupata nafasi kwa wingi wa watu kupenyesha kitanda mpaka mahali Yesu yuko. Basi wakapanda juu ya dari, wakabomoa matofali na wakateremsha kitanda cha yule rafiki yake aliyepooza. Kitu cha kushangaza ni hiki: wakati Yesu alipoona kitanda kile kikishuka, Biblia inatuambia maneno ya ajabu ya kwamba Yesu aliangalia imani ya wale watu waliomleta rafiki yao, wale waliomchukua na kupata shida yote kumteremsha mbele yake. Na alipoiangalia imani yao, akamgeukia yule aliyepooza akamwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Kwa hivyo hatua ya kwanza tulimeiona ya ufanisi ni hatuwezi kufanikiwa nje ya neno la Mungu. Pili, hatua ya pili ni hii ya kwamba ufanisi unahitaji watu kuja pamoja, a teamwork. Hakuna anayefanikiwa katika maisha haya peke yake. Mungu hakutuumba tuishi peke yetu. Chochote tunachohitaji kufikia, tunakifikia pamoja na wengine. Na hivyo watu hawa wanne walihitajika kumleta huyu aliyepooza kwa Yesu. Kwa hivyo iwe ni muujiza, iwe ni ufanisi, nahitaji kutembea na wengine. Nahitaji kutembea na watu aina gani? Watu ambao wana moyo ule nilionao, wana tamanio lile nililo nalo. Je, tunawezaje kushikamanisha kati ya hawa watu waliombeba huyu mtu aliyepooza na tamanio la huyu mtu aliyepooza? Jambo la kwanza, tamanio la huyu mtu aliyekuwa amepooza, alitamani afike kwa Yesu ili apokee uponyaji. Na hawa watu waliomchukua walikuwa na tamanio la kumuona pia akitembea. Kwa hivyo, hii ni kanuni nataka kukupatia. Hauwezi kutembea katika maisha yako ufanikiwe huku unashikana na watu ambao hawana matamanio sawa na yale ulionayo. Ni ngumu. Yafaa utafute watu ambao wanafikiri unavyofikiri, wanawaza unayowaza, wanatamani yale unayotamani. Na hiyo ndiyo hatua ya pili ya ufanisi. Ufanisi unaanza na neno la Mungu. Jambo la pili, ufanisi hauwezekani peke yako. You need a teamwork. Wahitaji kwenda na wengine. Watu aina gani? Wanaowaza yale unawaza, wanaotamani yale unatamani, wanakutamania yale unayotamani pia. Wako tayari kukusaidia ufike kule ungetaka kufika. Nataka twende tukaangalie tena hatua yetu ya tatu ambayo iko katika aya ya 21 hadi 23. Vifungu hivi vinatuonyesha Yesu akiwajibu Mafarisayo ambao walichukizwa na maneno aliyomwambia aliyepooza ya kwamba rafiki, umesamehewa dhambi zako. Na wakasema, ni nani huyu mpaka anasema umesamehewa dhambi zako? Huyu anakufuru. Sisi tunachojua ni Mungu peke yake awezaye kusamehe dhambi. Na hivyo Bwana Yesu akawauliza swali kwa kujibu maswali hayo yao. Nataka tusome pamoja na wewe msikilizaji hizo aya nilizokutajia, aya 21 hadi aya 23. Neno la Bwana linaanza kusema hivi: basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Hapa Bwana Yesu anajibu swali lao na maswali, na anawapatia changamoto, anawachallenge, anawaletea hoja hii mbele yao ya kwamba ikiwa jambo la kumwambia aliyepooza umesamehewa linawakera, basi kati ya mambo haya mawili chagueni, ni lipi hata nyinyi mwaweza kulifanya? Ni lipi? Ni la kumwambia huyu umesamehewa, kuongea tu kwa maneno, au kumwambia simama, jitwike godoro lako uende, na mkiwa mnajua kabisa amekuwa kiwete kutoka kuzaliwa, ambao kibinadamu kule kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako ni rahisi kuliko kumwambia aliyepooza simama ujitwike godoro lako uende na aende. Na kwa sababu hiyo hili swali halikujibiwa. Hili swali lake Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu akasema, mjue ya kwamba mwana wa Adamu anao uwezo wa kusamehe dhambi duniani. Akamgeukia aliyepooza akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Kwa hivyo Wakati unataka kufanikiwa katika maisha yako, mpaka kuwe na wapinzani. Huwezi kuenda mbele kama hupingwi. Na ikiwa hujainukiwa, kile kitu cha hakika ni kwamba hufanyi kitu chochote cha maana. Lakini wakati unafanya kitu cha maana, unasimamia mambo ya maana, mambo ambayo yanaleta tofauti maishani mwako, mambo yanayojenga maisha yako, mpaka waliokuzunguka na hata kuzimu sharti ikuinukie. Dalili moja ya watu ambao wanaenda mbele, dalili moja ya watu ambao watafanikiwa siku za mbeleni ni kuinukiwa. So note hiyo. Na hivyo wakati ule mwingine nitakapo post tena kuleta neno la Mungu, nitakueleza habari ya vizuizi kama ngazi ya kupandia ufanisi wako katika maisha yako. Kwa hivyo ikiwa huinukiwi, unafanya jambo lolote, ni biashara, ni mambo ya kifamilia, ni mambo ya miradi yoyote, lakini huinukiwi na mtu yoyote, huinukiwi na mtu yoyote, wachana na hiyo kazi, enda kauze barafu. Hakuna kitu unafanya mahali hapo. Lakini kitu chochote kinacho draw attention ya watu, huyu kuna kitu anafanya huyu, wewe jua watu wamenote una jambo unalifanya na unaenda mahali. Kwa hivyo kuinukiwa ni dalili moja ya kukuonyesha wewe uko katika njia ya kufanikiwa, ama it's indicators to show that you are on the way to success. Kwa hivyo nataka kwenda nishiriki na wewe sehemu yetu ya mwisho, hasa iko katika aya ya 26. Hatimaye tumefika kilele ya kwamba huyu aliyepooza alisimama akajitwika godoro lake akaenda. Nataka tukaangalia response, mwitikio wa wale walikuwa hapo, itikio la wale walikuwa hapo, wale waliokuwa hapo waliitikiaje? Nataka niende nikasome nawe aya ya 26. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Kitu cha kwanza ni ushangao. Watu watashangaa wanapoona Mungu amesimama na wewe. Fanya kazi yako, fanya sehemu yako, Mungu atafanya sehemu yake. Mungu akubariki. Mtazamaji wangu, nataka nikuachie namba yangu, unaweza kunifikia 0729870431. Nitakaposikia jinsi ulivyobarikiwa, nitamtukuza Bwana. Na tuombe pamoja na wewe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninambariki mtazamaji wangu mahali alipo. Ninaamini ya kwamba tamanio lake ni kufanikiwa katika kila jambo. Baba, kajitukuze maishani mwake kupitia neno lako la uzima. Na Bwana, kupitia hali hii inayopitia isituzuie Bwana kusonga mbele katika maisha yetu. Ninakutukuza na kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu ni Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki.